Chanzo cha kuziba kwa mirija ya uzazi husababishwa na maambukizi mbalimbali ndani ya kizazi au maambukizi ya viungo vya uzazi au kwa kitaalamu inaitwa pelvic inflammatory disease au PID. Lakini pia kuna sababu nyingine mbalimbali ambazo husababisha kuziba kwa mirija ya uzazi ya mwanamke. Sasa leo tutaenda kuangalia na dalili chache ambazo mtu anaweza akajitambua kama ameathiriwa na tatizo la kuziba kwa mirija ya uzazi, lakini vile vile tutaenda kuangalia tiba, tujue ni namna gani ya kuweza kujitibia endapo mtu atakuwa amekumbwa na kadhia hii ya kuziba kwa mirija ya uzazi. Kwa ujumla, dalili za kuziba kwa mirija ya uzazi hutofautiana kati ya mwanamke na mwanamke, lakini zipo dalili kuu za ugonjwa huu ambao mara nyingi sana huambatana na dalili za PID. Miongoni mwa dalili za tatizo hili la kuziba kwa mirija ya uzazi ni mwanamke kupata maumivu ya tumbo chini ya kitovu na huwa inamtokea mara kwa mara na hususani wakati anapokuwa ameingia katika siku zake. Lakini pia kupata vile vile maumivu ya tumbo ya chini ya kitovu hata akiwa katika nje ya siku zake, na mara nyingi maumivu hayo husambaa katika nyonga zote pamoja na kiuno. Lakini wapo wanawake wengine dalili mbalimbali za tatizo hili huwa hazionekani. Tukiachana na dalili hiyo, pia kuna dalili nyingine ya kutoka na uchafu ukeni, aidha unaweza ukawa na harufu mbaya na pia ukiambatana na mwasho, na kuna baadhi ya wanawake ambao uchafu huo huwa unatoka lakini unakuwa hauna harufu mbaya. Lakini pia kunakuwa kuna maumivu, muda mwingine anakuwa anapata maumivu makali wakati wa tendo la ndoa na wakati anapokuwa katika siku zake za hedhi. Hizo ni dalili chache, na kuna baadhi ambao wengine pia hazionekani dalili hata moja. Hivyo unashauriwa kwamba uwe ni mtu ambayo unaenda kufanya check up mara kwa mara ili kuweza kujua. Na miongoni mwa vipimo ambavyo hutumika kupima tatizo hili ni wengine hutumia ultrasound au pia kutumia kipimo cha HSG. Hivyo kama unajihisi una dalili cha miongoni mwa dalili hizi, basi unashauriwa uende ukapime ili uweze kujijua kama una tatizo hilo, kisha kuwa na uhakika sasa kwamba una tatizo hilo, basi hapa ndo nimekuandalia tiba yake ambao ukifanya kama ipasavyo, basi utaepukana na kadhia hii.